Siku ya Jumapili tutakwenda kushuhudia fainali baina ya Yanga dhidi ya Azam FC, ambapo Azam ametoka kushinda dhidi ya Coastal Union, while Yanga ametoka kushinda dhidi ya Simba Sports Club. By the way, zinakwenda kukutana timu mbili ambazo kwa namna ambavyo wameumaliza msimu, season zao zilivyokuwa, unaona wachezaji namna ambavyo walikuwa wanatimiza mbinu za mwalimu uwanjani na kiufundi ambavyo wachezaji walikuwa, na ni kama walimu hao wote wawili tayari wameshapata vikosi vyao vya kwanza, kwa sababu kwa mwalimu wa Azam, mwalimu Yusuf Dabo, ukiangalia katika eneo lake la center backs ni kama Yeison Fuentes pamoja na Yannick Bangala wameshali cement ile eneo, while katika eneo lake la upande wa kulia, beki wa kulia Sadio Mwaikenda, beki wa kushoto ndipo katika kipindi cha pre-season alikuwa anaenda na Sidibe Cheikh, lakini kwa mechi ya jana tulimuona akienda na Pascal Msindo. Katika eneo la midfield hivyo hivyo alienda na James Akaminko pamoja na Mtasingwa Adolf. Kwa hiyo kwa eneo kama hilo na eneo la Young Africans jinsi lilivyo, ma center backs wao wawili Jobu pamoja na Baka, hiyo ni non negotiable. Kwenye eneo la beki wa kushoto ilikuwa na struggle muda mrefu, lakini kwa sasa hivi amempata Chadrack Boka ambaye kwa mechi ya jana alicheza na alikuwa katika performance nzuri sana. Na katika eneo la midfield Khalid Aucho pamoja na Mudathir ambaye sasa hivi ameletewa mshindani wake mwingine Duke Abuya, lakini kwa nilikuwa nataka nionyeshe namna ambavyo vikosi vyao vipo kuanzia nyuma mpaka kwenye midfield. Ukiangalia sifa ambazo yupo nazo Khalid Aucho na sifa ambazo yupo nazo James Akaminko, ni viungo ambao kwa namna yoyote ile wanapokuwa uwanjani watajaribu kukuonyesha namna gani wana uwezo wa kutawala mchezo, kwa namna ambavyo wanaweza kuhold ile eneo la katikati na kucontrol ile passing game ya timu katika eneo la katikati na flow ya mchezo kutoka kuunganisha timu kutokea nyuma na kwenda mbele. The same kwa James Akaminko, the same kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo mechi kama hii inakupa picha kwamba kwanza itakuwa ni mechi ambayo itachezwa katikati. Ni nani ambaye atakuwa na uwezo wa kuicontrol mechi? Ikitokea mwalimu akaamua labda kwenda na mbinu ambazo zitakuwa ni tofauti, ni sawa. Na pia nafikiri kwamba mwalimu Dabo huenda akaenda na mbinu ambayo alitumia kwenye mechi yake ya mwisho aliocheza dhidi ya Young Africans kwenye mechi ya ilikuwa ni ya ligi ile, Azam anashinda goli 2-1. Ilikuwa ni wazo zuri sana kwa sababu kwa plani ambayo mwalimu aliitumia ilikuwa ni nzuri. Hakutaka kupishana na Young Africans, akaamua akae nyuma, si low block, ni mid block fulani, unafunga space zote katikati, Mtasingwa pamoja na Yahya bin Zaid wanafunga space. Sasa ile kwa sababu Yanga wako hatari zaidi katika eneo la katikati, na ndio eneo ambalo asilimia 90 ya magoli atakayofungwa atafungwa eneo la katikati. Kaamua kuwapushi wale viungo washambuliaji wa Yanga waende pembeni. Kwa hiyo kama mwalimu anaenda na mbinu hiyo, ina maana itaenda kuwawia vigumu Young Africans namna gani ambapo watawafungua Azam FC. Na kwa mechi kama hiyo ambazo zinakutana timu mbili ambazo ni bora, unategemea kuna matukio ambayo yanaweza kuamua mechi. Tukio la kwanza ni zile turnovers. Turnovers ni pale ambapo unaopoteza umiliki wa mpira, then mpinzani wako anawini mpira, atafanya kitu gani? Mtu ambaye atakuwa au timu ambayo itakuwa iko vizuri katika kuwini turnovers na kuinitiate mashambulizi pale pale, basi itakuwa ni hatarishi zaidi katika mpinzani wake, kwa sababu timu zote mbili zinapokuwa zinashambulia hizi zina karibu ya kusogea juu kwa wachezaji wengi. Azam fullbacks wao watasogea juu, either wataanda lap kushambulia kuingia ndani kwenye eneo la midfield ili kumlazimisha mpinzani akabie ndani zaidi, kuwapa nafasi ya wingers wao wa pembeni kuweza kushambulia pembeni. Na the same kwa Young Africans, nao fullbacks wao wanakuwa wanasogea juu kama wingers, walau wingers wao kuinvert ndani kushambulia zaidi katika lile eneo la katikati. Kwa hiyo atakayeziwini turnovers ana uwezo wa kumuwini mpinzani wake na kuweza kumfunga. Cha pili ni ambaye atakuwa na rest defense ambayo ni nzuri. Rest defense ni ule muundo wa ulinzi wa timu pale ambapo inakuwa ipo na mpira, especially inaposhambulia. Ambaye atakuwa na muundo mzuri wa kiulinzi ni ambaye anaweza kuiwini mechi, kwa sababu kwa hao timu zote mbili zina uwezo kushambulia kwenye counter attacks wanapowin turnovers. Sasa ambaye atakuwa amejiimarisha vizuri nyuma kiulinzi, itakuwa ni rahisi kwa yeye kutokuruhusu magoli. Out of there, wanategemea atakayetengeneza chances na kuwa clinical kwenye chances zake, mechi itakuwa imeishia pale. Lakini nikiangalia sioni kama itakuwa ni mechi ambayo itazalisha magoli mengi kulingana na namna ambavyo timu zote mbili zinacheza na namna ambavyo zinaweza ku create chance. Lakini ni kitu ambacho I'm sure ni kwamba timu zote mbili zita create chance. Huenda waka create chance zile, yani wanaweza waka create chances hata zaidi ya tatu. Lakini sasa je, ni nani ambaye ataweza kuzitumia chances hizo? Ndio wote tuna maswali. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia kwenye mechi ya fainali ni nani ambaye ataibuka mshindi. Kama mechi itasukumwa kwenye mikwaju ya penalty au itamalizwa ndani ya dakika 90, wote tutashuhudia.